Yanga kuliko wakose kabisa, bora draw. Nakupa maandiko. Mnamjua Isaya? Kwa nini tunasema unabii ni unabii, haupinduliwi? Mshamba mmoja, mtoto wa primary kwenye mambo ya kiroho, mwacheni atulie. Huyu amevaa pampers ya kiroho, tumwache. Unabii haupinduliwi, huyo ni mtoto amevaa pampers. Isaya anaenda TBC kwenye TV ya taifa, anasemaje? Bwana amesema nami, Hezekia anakufa. Nani alisema? Nabii Isaya kwenye TV ya taifa TBC. Hezekia anakufa. Hivi ninavyoongea anampelekea ujumbe Isaya moja kwa moja mpaka kwa Hezekia mfalme, mzee unakufa. Isaya ameweza kupeleka ujumbe wake, anafanyaje? Anaondoka. Alivyoondoka nini kitokea? Mfalme akageukia ukutani, akafanyaje? Akaomba mbele za Mungu, wakaongea na Mungu. Wakiwa wameshaongea na Mungu, Isaya yuko njiani kurudi alikotokea. Mungu anamwambia arudi tena, katangaze kwamba anaishi tena miaka 15. Safari hii Isaya hapiti TBC, anawahi kwa jamaa moja kwa moja kumwambia mzee, mimi niliyekuletea taarifa ya kifo haufi tena, unaishi. So hii taarifa ya kifo ifute. In fact umeongezwa miaka 15 ya kuishi. Baada ya hapo nyewe umebaki na taarifa gani? Hezekia anakufa. Mnashangaa mwaka wa kwanza Hezekia anadunda, mwaka wa pili Hezekia anadunda. Mnasema nabii alikuwa mwongo, kumbe nabii alikuwa mwongo. Sasa mtu akisema hivi unabii haupinduliwi, kama mganga anaweza kapindua matokeo, huwe mwai. I'm a prophet, ni nabii. Jina langu naitwa Nabii Dennis Tanzania. So I control things in the spirit. Nina mahali nikisimama nikisema nimefunga. Nilisema nikasema nafunga, Simba watachukua kombe mpaka wanione. Bwana walinitumia muamala, nikuonyesha receipt ya CRDB. Hawajachukua kombe juzi. Imagine. Baada ya kukaa tena jamaa mwenyewe yuko hapa Morogoro, ana ni kuna meta nini vile vya kuna sui cha Simba, sui cha Yanga. Mnaita nini vile? Ngome ya Simba, sui ngome matawi. Mkuu wa tawi mojawapo hapa walijikusanya watu karibia 20, wakatangaza sadaka yao, wakaomba sasa tena nikuunganisha na wewe ulikuwa unasikia. Apostle alikuwa anasikia. Nabii tunakuomba, nikamwambia sadaka sitaki. Muone mtumishi Ashira arudishie sadaka. Akaplease akasemaje? Tunakuomba bwana, ipokee tu. Watu wa Simba hao. Tunakuomba bwana ipokee tu sadaka yetu bwana. Hata kama hautatufungulia lakini tunakuomba isirudi. Nabii akifurahi Mungu amefurahi. Juzi hajachukua kombe. Sasa kwa sababu hatujaja live kusema hivi, bwana Simba waliamaliza na nabii, walituma muamala, watu wanaamini kwamba yametokea tu. Brother, we don't joke. When it comes to the prophetic, we live there. So me I live there. Mimi ni nabii. Kwenye kufundisha huko ni kwa sababu Mungu hajanipa ofisi ya kusema tu akisema, bado amenipa neema ya kufundisha. Niko hapa nakwambia ifuatavyo. Furaha ya Simba haijaishia juzi, inatakiwa iendelee na leo. Simba inatakiwa iendelee na leo. Na nakwambia ukweli kama nabii, inaendelea. Kosa la Simba ni moja tu, wazito. Wazito sana, hata kama ni wewe. Esther mwenyewe alikuwa anajua sina kibali kwa mfalme. Zamu yangu, mfalme alikuwa ni mume wake. Zamu yake ya kukutana na mfalme ilikuwa bado. Lakini alijua namna ya kumanipulate system. Akaona na mfalme, mfalme akapindua mambo yake. Si ndio? So Yanga wana ujanja ambao wanawazidi Simba mbali. Simba mna cha kujifunza. Kuna wajinga fulani wanasema matokeo ni matokeo tu. Nani kakudanganya? Mambo yote duniani yanaendeshwa mara mbili. Yanaanzia rohoni, yanakuja mwilini. Ili ujue kama ni kweli, kwa nini watu wanaroga? Ni timu ya Simba sawa, ni timu ya Yanga. Kwa nini wanaroga? Maana wanajua tusiporoga tunashindwa. So turoge ili tushinde, na wanashinda kweli. So wewe uko hapa, oh mpira dakika 90. Wewe mshamba ndio unajua hivyo. Vitu vinafanyika rohoni. So niko hapa mapema yote hii nakwambia ukweli, wote mnanitazama hapa. Yanga analia tena, zamu ya Simba kufurahi. Tatizo kubwa tu la Simba ni hili, wazito. Kwa sababu hiyo mimi kama Nabii Dennis, saa 10 iko mbali. Sasa hivi bado saa 10 iko mbali. Ikifika saa ndio nimesema saa 11 eh? Una uhakika na muda wako mzee? Maana mimi nahitimisha hapa. Wazee ni saa 11 kweli? Maana hamna uhakika. Anyway, basi mimi nasema hivi. Dakika chache kabla mpira hujaanza, nitakuwa nimepost clip. Kuambia tu ajue. Ila kwa sababu sadaka zinazotiririka hapa ni za, hata sasa hivi niko hapa nimeona message hapa miamala. Sijafungua tu, lakini najua ukifungua tu mimi ni Yanga, iombe timu yangu. Na nikifanya hivyo utashangaa tu mimi ni Yanga, iombe timu yangu. Mimi ni Yanga, iombe timu yangu. Ni nani ambaye anaweza akapewa zawadi alafu asitamkie mema hiyo kitu?
Hakuna awezaye. Mungu mwenyewe anasema usiingie hemani mwa Bwana mikono mitupu. Yanga wanakuja, nabii, iombee timu yangu, na najua wanafungwa. Wewe utakuwa na moyo mkatili kiasi gani ambao watu wamekupa sadaka zao uombee timu yao, alafu kuna moja unaona inashinda ila haijafanya chochote, alafu sema tu no, kama nilivyoona na iwe. Hapana. Mimi Nabii Dennis nasema hivi, kuliko Yanga wakose bora draw. So najua kabisa bila kuomba, bila kutumia nguvu kubwa, Simba anashinda. Sihitaji kuomba. Maana yake ningeweka maiki chini hapa, Simba anashinda. Lakini kwa sababu sadaka za watu wamenitumia ili nifanyeje? Nibariki timu yao. Nikizipokea afu sibariki timu yao, nimekuwa mwizi. Dadangu wa kuzaliwa anayemfuata juzi kabetia matokeo yangu. Imagine dada wa nabii ana beti, na mimi sipendi watu wanaobeti. Imagine dada yangu wa kuzaliwa kabisa, yani akitoka mimi ndo nafuata, eti mtumishi leo umefeli. Nikamwambia umefeli mwenyewe. Kwa nini? Aliona unabii wa kwanza ule, wa pili ule. Haya, Simba leo hapa nafasi ya kushinda, hamjafanya chochote. Sasa nahamisha furaha kwa Yanga kama wakitoa sadaka. Baada ya hapo nini kashinda? Simba. Yeye akasema mimi niliwapa Yanga. Nilimwambia wapi nilisema Yanga anashinda? Wakati nilisema hivi, ya Simba nyinyi ndio mnashinda. Ila kwa sababu nyinyi ni wazito, Yanga wakiwapiku kwenye sadaka, nahamisha furaha yao kwao. Haya, uliona wakiwapiku? Uliona wakitoa sadaka kwangu? Uliona? So ushindi ulikuwa kwa nani? Kwa Simba toka itokea awali. Mtumishi, kwa nini unabii wako hauko direct? Uwe direct ili ubeti tupate hela alafu. Kwa sababu lengo lako ni ili tu ubeti tupate hela. Mimi napinga tu kubeti. Alafu nataka matokeo yangu ili ukabetie. Haubeti. Na lazima utasikiliza tu. Simba hongereni sana kwa sababu mnashinda hii mechi. Lakini kwa sababu tu nyinyi ni wazito, acha mgawane furaha. Simba anashinda bila hata kuomba. Simba anashinda bila hata kuomba. Lakini Yanga inategemea nini? Maombi nitakayoomba baada ya hapa. Haleluya. Watu wa Simba nawapenda sana. Mlinisema sana mimi napendelea, mimi ni Yanga. Yo, kila nikitokea nabii ni Yanga. Nilikuwa na ugomvi na Simba, ulimalizwa na CRDB Bank. Mtumishi unapenda sana hela, nani asipenda hela? Huyo mwenyewe anasema mtumishi unapenda sana hela. Anataka niimbe matokeo accurately ili akafanyeje? Akabeti apate hela. Alafu mimi nikitaka hela kwa ajili ya kazi ya Mungu napenda sana hela. Nazipenda sana hela. Simba, kwa kuwa nimewaambia ukweli mnashinda na leo, msivimbe kichwa. Yanga bado mpaka sana viongea hawajafikia level ya kunishawishi. Bado, ingawa kuna namna wanaonyesha bidii, ila ni kwa kiwango kidogo sana. Matokeo yakibaki hivi hivi mnashinda. Lakini jifunzeni kuwa active, msizidiwe na mashabiki wa Yanga. Toka Ijumaa Yanga wananiona bwana. Simba mpaka sasa hivi ni wazito. Amen. Hongereni sana Simba, poleni Yanga. Ila na nafasi kubwa ya kuwatetea Yanga kwa sababu ya sadaka zenu. Shalom. Karibu mtumishi.